Kwenye masuala ya fashion, ni mtu gani ambaye unamfuatilia sana? Kwa sababu tunaona unaweza ukaja na style hii ya fashion na style fulani ya fashion, then watu wanakuja wanaipenda, wanaishi nayo na wao.
Inategemea kila mtu, hata hapa Tanzania wapo wanaofanya vizuri. Kuna Elizabeth Michael anafanya vizuri. Nilikuwa tangia shule nikimwona Elizabeth Michael natamani siku moja niwe kama yeye, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu. Kwa ni watu ambao nilikuwa nawatizama tangia niko shule na tamani kama siku moja na mimi nitakuwa kama wao. Lakini ukiacha hivyo tu, kuna mastaa sana wa nje wanani inspire, kuna Zendaya yule, kuna Kylie Jenner, kuna J.Lo, Jennifer Lopez yule, namuita sijui nani huko.
Oh, yeah. Yeah.
Yeah, alafu kuna Beyonce. Oh my God. Ni Beyonce au ni Beyonce?
Beyonce.
Beyonce.
Yeah.
Yes.
Okay.
Lakini pia kuna Kim, kuna Kyle, the whole family of Kim Kardashian mimi wananivutia.
Okay.
Yes.
Okay, sawa, tuzungumzie kwenye maisha ya reality ambayo wewe unaishi sasa hivi. Umekuwa ni mtu aina gani kwanza? Labda kuna mashabiki ambao wanapenda kumfahamu Fahyma anaishi maisha ya aina gani yani?
Fahyma ni msichana ambaye mdogo sana, lakini pia ni msichana ambaye ni mdogo lakini ni mkubwa kiakili. Napenda sana maendeleo, napenda sana kutafuta pesa, napenda sana kufanya business na naamini katika ndoto zangu kwamba siku moja nitakuwa sehemu fulani ile ambayo mimi na matamanio nayo. Na ni msichana ambaye huwaga sipendi kukata tamaa. Yaani neno kukata tamaa kwenye maisha yangu halipo. Kukata tamaa hivi kirahisi siwezagi kabisa.
Okay.
Yaani kitu nikikitaka lazima nitakipata. Ndio maana unaona hata photoshoot unakuta zimefanywa huko, labda amefanya Kylie na nini, nikiona mwingine ninachofanya mimi hawezi kufanya.
Okay.
Wengi wewe mwenyewe unajua. Lakini nafanya kwa sababu nitafight, lazima nitafanya mpaka niweze, hata kama nisipowatia sana, lakini at least niwe nimeenda kwenye kile ninachokiwaza. Kwa hiyo Fahyma ni msichana ambaye sitaki kukata tamaa na siwezi kukata tamaa, namwamini sana Mungu. Mungu ni kimbilio langu la kwanza. Mungu ndio kila kitu kwangu. Niamkapo asubuhi, ninapotoka nyumbani, ninapoendesha gari, ninapofanya kila kitu kwenye maisha yangu, namtanguliza yeye. Yeah.
Umewahi kwa maisha ambayo unaishi sasa hivi umewahi kujuta kuwa star?
Sijawahi, kwa sababu kila kitu kina mipango ya Mungu. Unatakiwa ushukuru kwa kila jambo.
Okay. Maisha unayoishi sasa hivi labda uliwahi kufikiria kuja kuyaishi kipindi cha nyuma ulivyokuwa wewe na familia yako, uliwahi kuhisi utakuja kuishi maisha sasa hivi ambayo unaishi?
Hakuna utofauti sana. Utofauti ni vile tu labda nimekuwa maarufu, lakini hakuna utofauti wowote. Ni vile vile tu. Yeah.
Umejifunza nini kuwa mama, I mean kuwa parent ambaye unaishi peke yako na mtoto apart from baba yake kipindi yupo mpo wawili. Sasa hivi baba yuko sehemu nyingine, mama yuko sehemu nyingine analea mtoto. Maisha umejifunza nini hapo kati?
Sitaki kuzungumzia sana hayo mambo ya familia yangu, ya sijui nini na nini, mtoto wangu, whatever stuff like that. Sitaki kwenda sana huko, lakini I'm happy. I am living my life. Mtoto wangu he's happy. Babake anamtake care vizuri. Yeah, hicho yeah.
Okay. Na labda kwa mtoto ni kitu gani ambacho unachokifanya ili baadaye sije kumdiscourage, kwa sababu unajua maneno ya watu ni wengi kwenye mitandao ya kijamii. You never know, watu wanaweza kuwa wanaichukulia tofauti, isiwe hivyo ambavyo nyinyi mnaishi. Unajitahidi vipi kumavoid mtoto asije kukutana na hizo negative ambazo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Sidhani kama kuna kitu kibaya. Mi sioni kama kuna kitu kibaya kinaendelea.
Kwa sababu unakuta kuna zile attacks ambazo zinatokea, wanaweza kumuattack maybe na mtoto akamuinclude pale ndani.
Ni kawaida kwa kila mtu ambaye ushakubali tayari kuwa maarufu, kwa hiyo lazima hivyo vitu viwepo na vitokee. Yes.
Okay. Na mtoto anaendaga kwa babake, labda kuna time ambayo huwa unampa, let's say labda wiki ama siku ngapi anaenda
Mtoto wangu muda mwingi yuko na babake kuliko hata mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Ila unaishi naye.
Kote kote yupo. Kwa mara yani
Yani kuna time anaishi kwako, kuna time anaishi kwa baba yake.
muda mwingi yuko na babake, yes.
Oh yeah. Lakini una miss ile moment ambayo kama parent, sio?
Hakuna chochote kilichobadilika, mimi naona kila kitu kipo kawaida sana. Yeah.
Ready labda kuingia kwenye mahusiano kwa sababu it's been a while umekaa kimya na vitu vya namna hiyo.
Hizo ni personal life zangu, siwezi kuingia deep inside kwenye maisha yangu, lakini kila kitu kina wakati wake. Kwa wakati ukifika kila mtu atajua kila kitu. Yeah, mimi naomba niishie hapo jamani, nashukuru sana.
Sorry, swali la mwisho, swali la mwisho.
Kuwa celebrity as umesema, kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea, let's say vinaweza vikawa vinakukata, sio? Baada ya ile situation ambayo imetokea na baba mtoto wako kutokea, kuna baadhi ya watu wakawa sasa kama wana take advantage, na wewe mwenyewe ulienda kwenye page yako ya Instagram pia ukapost ukasema watu wasitumie advantage ya kitu ambacho kiko sasa hivi kuweza kukurelate na wewe. Ile kwanza ilikuwa vipi, action yake ulivyoipokea na the way kipindi ambavyo unajibu ilikuwa vipi kwanza? Let's say tushare na mashabiki zako hiyo issue.
Nilivyoandika kama ni vile tu sitaki mtu atumie picha zangu vibaya, basi in a good way. Mwisho siku tufanye vitu tu kwa amani, watu wawe na amani, basi mtu kutumia picha vibaya mtu si kitu kizuri. Sikupenda, yeah.
Yeah, na labda uliwahi kuwacheki direct wao wenyewe?
Hasikumaanisha mtu yoyote.
Kwa sababu Ibra
Nilimaanisha kwa yoyote ambaye ametumia picha zangu. Kwa sikumtaja mtu wala sikummention mtu yoyote.
Okay. Kwa sababu Ibra ndo aliokuwa anatumia ile picha yako pia, na Mwijaku alikuwa anasindikizia.
Yeah.
It's been kwamba alikuwa na Konde Gang wanajaribu kutumia advantage kwenye mahusiano ambayo yapo, kwa sababu wao wana utofauti Konde Gang pamoja na Rayvanny.
Mimi siwezi kuzungumzia mambo hayo wala hayanihusu. Naweza nikasema ni vitu ambavyo so personal life yangu, ni personal life ya watu wengine kabisa ambao mimi I'm too far with them. And kwa sasa hivi na focus kwenye maisha yangu basi. Kama kuposti ile niliandika kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye anatumia, lakini sikumtaja mtu jina, ya that's it.
Rayvanny lakini bado pia anaendelea kusupport kwenye biashara, sio?
Naomba tuishie hapa, nashukuru.
Salama kwa Fahyma ni kwanza, Jayden ni mzima na anaendeleaje? Lakini la pili hapo hapo, baada ya hizi harakati zilizoendelea hapa kati, tunajua Rayvanny ali move on na tunajua yuko na Paula.
Najua jinsi ya kujibu.
Mimi natamani kujua malezi ya mtoto yakoje. Je, anapata kila kitu kama ilivyokuwa mwanzo ama imekuwaje sasa hivi?
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person.
Swali lingine? Patie mic.
Hivyo kwa tunarejea kwenye swali hilo la familia ambayo wewe tunaongelea wewe, mtoto pamoja na babake. Tunajua kwamba ulishapelekwa kijijini kwa kina Ray, kulikuwa sijui na ubatizo, kitu kama hicho, ulishiriki misa za kijijini. Watu wakawa wanasema Fahyma umebadilisha dini hivi na hivi, lakini ukaja ukakiri ukasema kwamba hujabadilisha dini, ilikuwa ni mambo ya kitoto. Lakini hii wiki tumesikia Rayvanny alienda kwao na alishindwa kumpresent Paula kwao, na familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe au muelewi Paula. Wewe hii unawezaje kuiclear kwamba ni kweli ama ni skendo tu za mitandaoni?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana, kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia nyingine ni kwamba unajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana wenyewe wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine. Lakini I mean, Fahyma hujai kubadilisha jina na umesema kwamba hujawahi kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kuijenga familia yenu mrudiano wewe na Rayvanny?
Uko verified.
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, clip ambayo ilikuwa ina trend sana ni ile ambayo ulikuwa
Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa zimepita sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako, ama si kweli?
Clear.
Swali liko gumu.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Yeah, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea. Lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale
Yaani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Una particles.
yani
Umeuliza swali moja natosha. Naomba basi mbalimbali tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Naitwa Saleh Kasim kutoka Bona TV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli? Mimi? Eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu. Eh? Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Yeah, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo aseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu. So kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
anasema usidadavue product.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri.
Anasema usidadavue product huyu nani?
Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa Lavista Organic Products and umetuambia kuna products nyingi, na kwa sababu unazifahamu ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe
Yeah. Yeah.
Hizi hapa, hizi hapa.
hizi hapa, utuonyeshe hii ni face cream, unaweza ukatuelezea kidogo inatumikaje, maana siku hizi kuna watu wanapaka mafuta hayo hayo mwilini, hayo hayo usoni.
Okay. Aya. Hawa yes, hawajui.
Yes. Kwa hiyo tuelezee kidogo ili watu waondoke na kaelimu cha namna ambavyo wanaweza kutumia Lavista Organic Products.
Yeah. Kwanza naanza hivi. Ukichoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya Lavista Organic Products ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana. Yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni. Mmeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni tuna face cream. Hii hapa. Anatumia mtu yoyote, kumbuka. Awe mwanaume, awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, huruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is face body cream. Oh, not face body cream, it's face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya, lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe.
Rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita yenyewe.
Waelezee kidogo kwamba hii haina madhara yale ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale.
Wala kuchubua.
This is so classic guys. Yaani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion ambayo ni lotion. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini hii serum yetu unaweza ukachanganya humu kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo wewe unaikusudia. Alafu tuna scrub pia ambayo ni nzuri sana, inasaidia kuleta muonekano mzuri wa ngozi yako, hata kama una makunyanzi, una wereva zinatoka, kutoa weusi chini ya makwapa, weusi chini ya mapaja. Hii hapa ni scrub nzuri sana ya Ambayo inafanya pia usoni kwako kama una pimples, ukiwa unatumia hii mara kwa mara unakuwa soft na unateleza, unakuwa na ngozi kama ya mtoto. So guys, La Vista product zao zimetimia na zimekamilika, na hii ndio seti yetu yote kama mnavyoiona. Karibuni sana ndugu kaka zangu, naomba mawifi zetu mwafanyie hivi vitu hapa. Yeah.
Fahyma, kuna mtu kanong'ona nong'ona hapa anauliza hiyo seti anaweza kuipata kwa bei ya shilingi ngapi?
Full package 45,000.
Full package ni 100,000 na shilingi 45.
Full package. Basi wameelewa, kama wanawapenda magirlfriend zao watawachagulia.
Yes, watawanunulia.
Lakini hata kimoja kimoja tunauza, sio lazima full package.
Ya kimoja kimoja, lakini mimi nashauri full package inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unapata muonekano ambao ni mzuri, yani hauchanganyi changanyi vitu. So full package is the best, lakini hata moja moja ukitaka it's fine. Yeah.
Yaani mimi naamini mwanamke anaweza kakosa hela ya mboga, lakini sio hela ya vipodozi, sio hela ya mafuta.
Lakini sio mafuta. Kweli kabisa.
Haezi.